Hakuna kitu chenye thamani kwenye familia kama amani. Na hakuna kitu kibaya kama amani ikikosekana. Ikikosekana amani ndani ya familia, imekosekana kitu cha thamani sana.
Sana.
Kuna watu mmeoa, kuna watu mmeolewa, kuna watu hamjaoa, lakini unajua familia ya wazazi wako, unajua ndugu zako jinsi ambavyo sasa hivi kuna wengine kwenye familia sasa hivi imefika sehemu ambapo ni wanatafutana kama vile nini? Kama simba na nini? Na swala kwenye pori. Kuna watu ukikutana nao, kuna watu ambao ukikutana nao utadhani sio ndugu, hawajuani, hawasalimiani. Na kuna wengine ni walokole, wengine ni wachungaji, wengine mmeokoka vizuri. Yaani hutaki hata kumuona ndugu yako. Yaani unatamani kusikia hata kuna wengine wako wanatamani kusikia ndugu yake akiwa amekufa na wewe na amani. Nataka tuombe. Nataka kufanya. Hiyo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni familia ziwe na amani.
Amen.
Nimesemaje?
Kusudi la Mungu ni familia kuwa na amani.
Kusudi la Mungu ni familia kuwa na amani. Biblia inasema kitabu cha Zaburi, tazama ilivyo vema ndugu wakifanyaje?
Vyema.
Wakikaa pamoja.
Pamoja.
Wakikaa nini?
Wakikaa pamoja.
Kukaa pamoja ndugu, maana yake kuna upendo, kuna amani. Hakuna ugomvi mbaya kama ugomvi wa ndugu. Kwanza wakichukizana na pamoja wanatamani kuuanaga tu. Hapo unajua ni roho ya kuzimu jumla. Hebu nikuulize swali moja. Mmezaliwa dada 5 kwenu 10. Hivi mngelikuwa mnashirikiana kwa upendo? Sababu hakuna mwenye nacho eti mjini. Mjini mambo ni mengi. Wewe mshahara unaopata unachukuliwa na kodi, unachukuliwa na sijui maji, bili ya maji, bili ya umeme, sijui jiko, sijui nani masawe dukani. Imeisha ile hela. Ila upendo unakusababisha kukumbuka una mama yako kijijini. Upendo unakusababisha kukumbuka kwamba una baba yako kijijini na wao wanahitaji kufanyaje? Kusaidiwa. Upendo unakusababisha ukumbuke kuna kaka yako ambaye ana mazingira magumu. Upendo unakusababisha kukumbuka ya kwamba una mtoto wa kaka yako amefaulu lakini ameshindwa kuendelea na sekondari kwa sababu hakuna ada. Upendo unakusababisha kukumbuka kwamba kuna mtoto wa ndugu yako amemaliza shule form 5, form 6 au form 4, atakuwa aende chuo, unaenda kumsaidia. Lakini kama hamna upendo, kama hamna amani, upendo hauwezi kuingia. Hakuna mwenye kusaidia mwingine. Unakuta kaka ana nguvu lakini hawezi kusaidia mdogo wake. Dada ana nguvu lakini hawezi kusaidia kaka yake. Kwa sababu hakuna nini? Na upendo ndio, kwa sababu hakuna nini? Hakuna amani. Amani ikiingia katikati, upendo unatawala. Upendo unatawala. Najua thamani ya upendo. Thamani ya upendo. Ukimwona kaka yako amefanikiwa, unasikia raha isiyo kwa kawaida. Ukimwona dada yako anafanikiwa, unasikia raha isiyo kwa nini? Lakini kama kuna chuki katikati ya ndugu, ukimwona dada yako amefanikiwa na unatamani ile biashara, usikie ile biashara imekufa lini. Na ni ndugu yako amezaliwa naye. Sasa hatujazungumzia upande wa baba na mama. Kila siku ukimkuta baba na mama wanagombana mpaka unasema sasa nikituma hii hela. Ndio kuna wengine wakitumia wazazi wao hela, yaani ni bora asitume kwa sababu akituma baba anaanza ugomvi. Wengine akituma mama anaanza nini? Sasa sio kusudi la Mungu hilo. Kusudi la Mungu ni familia zetu ziwe na amani, ziwe na upendo. Kuna familia zingine mume na mke anamwombea mume, Mungu naomba asipate, kwa sababu tu akiwa hana kitu kuna nini? Kuna nini? Kuna amani. Akishapata tu ana wengi, sio wanawake 10 20 umeshaleta hivi maombi, baba niombee mume wangu afilisike. Na muulize unasemaje? Baba namaanisha muombe afilisike, wakati hana kitu, ananiheshimu, ananithamini, lakini amepata pesa hanithamini kwa chochote. Hiyo ni mbaya, hapana. Kwa sababu ile pesa ikipatikana ni kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya maendeleo ya familia. Sema baba yangu Yesu Kristo, naomba rehema kwa ajili ya familia yetu.
Baba yangu Yesu Kristo, naomba rehema kwa ajili ya familia yetu.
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 Naomba rehema kwa ajili ya familia yangu.
Naomba rehema kwa ajili ya familia yangu.
Sio kusudi lako wala mapenzi yako, wala mapenzi yako, familia yangu kuwa na mafarakano, familia yetu kuchukizana, Familia yetu kutokuelewana ni kusudi lako na ni mapenzi yako haya, familia kuwa na amani, kuwa na upendo.
Sio kusudi lako wala mapenzi yako, wala mapenzi yako, familia yangu kuwa na mafarakano, familia yetu kuchukizana, Familia yetu kutokuelewana ni kusudi lako na ni mapenzi yako haya, familia kuwa na amani, kuwa na upendo.
Lakini yupo adui ndani ya familia anayesababisha familia tusipendane, tuvurugane katika jina la Yesu.
Lakini yupo adui ndani ya familia anayesababisha familia tusipendane, tuvurugane katika jina la Yesu.
Hiyo roho ya mafarakano, hiyo roho ya chuki, kila kinachosababisha amani isionekane ndani ya familia,
Hiyo roho ya mafarakano, hiyo roho ya chuki, kila kinachosababisha amani isionekane ndani ya familia, nang'oa kila roho ya mafarakano, kila roho ya mafarakano kwa jina la Yesu.
nang'oa kila roho ya mafarakano, kila roho ya mafarakano kwa jina la Yesu. Ng'oa roho ya mafarakano na familia. Kila ambacho ni chanzo kwenye familia, chochote ambacho ni chanzo unachokijua, chochote ambacho ni chanzo ndani ya familia, yamkini familia yako wewe, kwa mume wako, kwa mke wako, kwenye ndoa yako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, sema katika jina la Yesu. Hata wewe tutazama nayeombea familia yako, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Ni mapenzi ya Mungu familia ziwe na amani, lakini shetani amesababisha mafarakano. Ng'oa kila chanzo, ng'oa kila chanzo, ng'oa kila chanzo, ng'oa kila chanzo, kila chanzo kinachosababisha amani kukosekana. Omba, omba, mwambie Bwana Yesu, nang'oa, nang'oa kila ambacho ni chanzo kwenye familia, kila ambacho ni chanzo kwenye familia yetu, familia kugombana, familia kutokuwa na amani, familia kutokuwa na amani, familia kutokuwa na amani. Ng'oa hicho chanzo, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu.
Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ili kusudi ambalo sio la Mungu kwenye familia yetu.
Kwa jina la Yesu. Hiyo kusudi ambalo sio la Mungu kwenye familia yetu.
Sema nang'oa, sema nang'oa kama Bwana aishivyo.
Nang'oa! Nang'oa! Kama Bwana aishivyo.
Angalia, kama Bwana anayesababisha hiyo familia msiwe kitu kimoja,
Aishivyo. Oh yes.
nimemsambaratisha katika jina la Yesu.
Amen.
Mchawi yeyote anayesimama kwenye hii familia, anayesema kwamba hii familia hamtakuwa kitu kimoja, wanajua mkiwa kitu kimoja mtasaidia wazazi wenu.
Oh yes. Oh yes.
Wanajua mkiwa nini?
Tukiwa kitu kimoja tutasaidia wazazi wetu.
Mtasaidia nini?
Wazazi wetu.
Wameamua kuwafarakanisha ili wazazi wateseke. Ili wazazi wafanyaje?
Wateseke.
Naomba kitu kimoja, watu wa Mungu, kila mmoja atakuwa mzazi, hata kama utabahatika kupata watoto. Lakini furaha ya mzazi yoyote ni kuona watoto wake wakiwa pia msaada.
Amen.
Furaha nini? Na hichi kitu nakizungumzaga mara kwa mara, tuwakumbuke wazazi walikula ujana, waliteseka kutoa nguvu za ujana wao kwa ajili yetu sisi. Waliuza ndizi, waliuza pombe, wengine walichimba mashimo, walifanya kazi ngumu, walifanya vibarua kwenye jua kali ili tusome, ili tukue, ili tusikose chakula. Leo hii hapa tumepata nguvu, wengine mjini Mungu amewapa nguvu, mna biashara, mna kazi nzuri, mna maisha mazuri. Lakini wakati mwingine mpaka inafika sehemu hata umkumbuki baba yako, hata tumkumbuki mama yako, kumbuka atakutuma chochote. Kuna adui anayesimama nyuma yako. Wengine adui amewafarakanisha ninyi kwa ninyi, mgombane. Mna uwezo kabisa kuwajengea wazazi nyumba. Mama anaishi kwenye nyumba ambayo mvua ikinyesha ni anahisi mvua itatoboa ile bati, mvua itatoboa ile nyasi. Yuko amejibanza pale, hana tena nguvu za kupambana. Lakini adui amewafarakanisha ninyi kila siku nyie, baada ya kwenda kujenga hata ile nyumba, kila siku ni kugombana, amsikilizani. Na wengine mkishapanga tu kutaka kujenga, ndio mtavurugana vizuri sana. Itazushwa maneno ambayo haina maana katikati ya familia, ili tu wale wazazi wateseke. Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
anayesababisha wazazi wangu wateseke,
Anayesababisha wazazi wangu wateseke, kwa jina la Yesu, namsambaratisha, namsambaratisha, Namsambaratisha.
kwa jina la Yesu namsambaratisha, namsambaratisha, namsambaratisha. Sambaratisha kila anayesababisha wazazi wako wateseke, ili mgombane nyie, ili wazazi wateseke katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mafarakano iliyoachiliwa katikati ya watoto, ili wazazi wateseke, ili wazazi wateseke kwa jina la Yesu. Hiyo roho iharibike, hiyo roho iharibike, hiyo roho iharibike, hiyo roho iharibike. Kila roho yote iliyosimama ya kichawi, ya kiganga, iliyosababisha Familia isiteseke, familia iteseke, familia iteseke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ife, hiyo roho ife, hiyo roho ife, hiyo roho ife kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila aliyesimama kwenye ndoa,
Kila anayesimama kwenye ndoa, kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, kusababisha mafarakano, ili tusielewane na mume wangu, tusielewane na mke wangu, Kwa jina la Yesu.
kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, kusababisha mafarakano, ili tusielewane na mume wangu, tusielewane na mke wangu, kwa jina la Yesu. Kila mwenye kusababisha mafarakano, sema fire,
Kila mwenye kusababisha mafarakano, fire!
Sema kwenye ulimwengu wa roho, anayesababisha mafarakano, sema fire, Tena, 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 Sema katika jina la Yesu,
Kwenye ulimwengu wa roho, anayesababisha mafarakano, fire! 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 Katika jina la Yesu, aachie familia, aachie ndoa, kwa jina la Yesu.
aachie familia, aachie ndoa, kwa jina la Yesu, Amen.
Amen.
Yesu makofi.